Unajua tuko tuko parties.
Wewe vile unafanya na mimi unafanya makosa.
No, mimi nimefanya kufanya.
Mimi kwa majina naitwa David Wabomba Chambisa. Msichana yangu alioleka mahali kwa Bakisebe hapo Kimabole ya Mount Elgon. Na huyu shemeji, wakati msichana yangu alikufa alikuweko. Sasa ameanza kulima murram 1920. Na hiyo murram saa hii vile ameamka leo asubuhi alimsika hapo, lakini vile ameamka leo asubuhi amemtoa karibu ako tu karibu nje. Sasa nimeona nimefika hapo, ninaona anakata miti, anataka ati afunike asitoke nje. Sasa ni miaka ya 23. Na sasa nimesema nichukue hii hatua nifanye, ndio kesho yake nimepikia watu ya ukoo simu wakikuja ndio tuone vile watakuelekeza mahali tunatakana tufanye, tuongee na hao watu ya ukoo, chairman ya ukoo na mtu mwenye anakanyakanga hii ati Wakibukusu kumsei akuja atupee way forward. Vile nimekuwa hapo, ameanza kuanza kufikiria saa zingine amefanya makosa. Ndio mimi nimemwambia wewe usiogope, kwa sababu hiyo Wabukusu wenyewe watakuja, watu ya ukoo na Wabukusu wenye wanajua hii kimila kamili, ndio wakuja wakuelezee, ndio way forward ekuje chukue step yake mbele. Na bure saa hii wewe usiguseko kwa hiyo kaburi tena, wewe wachia tu hapo mpaka kesho. Wakisema namna hivi, kama ni ng'ombe, mbuzi, ng'ombe, kondoo na hiyo pesa ya wenye wanatengeneza watakuambia, si wewe mwenye bibi yako utaenda ukuse kwa hiyo kaburi tena, unawachia tu hapo. Ndio nimemwambia ametoka huko, nimemwacha hapo kwa barabara.